Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa kamilifu ni za Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye kwa uwezo wake na kudra zake ametufikisha katika siku ya leo, siku tukufu, siku adhimu, ambapo sawa na tarehe 25 za mwezi wa 4 mwaka 2025. Ndugu zangu, leo ni siku ya nderemo, leo ni siku ya furaha ambapo tumeweza kupata katika mji wetu huu wa Jabe msikiti mpya, msikiti mzuri ambao msimamizi wake anajulikana ni Sheikh Ismail Gogos, ambaye siku ya leo amefanikiwa kualika wageni tofauti akiwemo Mufti wa Burundi, wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali ambao watahudhuria katika sehemu hii, katika hafla hii. Basi ndugu yangu, ni juu yako kufuatilia jinsi ambavyo sherehe itakavyofanyika baada ya salatul Jumaa. Ni TV yako pendwa Al Hikma TV. Endelea kutufuatilia ili upate burudani zaidi.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya salati aljumaa, kama mnavyoona watu wako na shamra shamra, nyuso zimependeza, sehemu zimeandaliwa vyema. Tunawaona mashehe mbalimbali, tunawaona watumishi wa serikali mbalimbali ambao wamewakilisha serikali vyema. Tunawaona pia wamama ambao wanajitolea katika dini yake Mwenyezi Mungu kwa vyema. Tunamuona Sheikh Kanjali, tunamuona Sheikh Pedaya, tunamuona Sheikh Decartier wa mji huu wa Jabe, tunamuona pia Mheshimiwa Ambassadeur Isa Nhambuka, tunamuona Sheikh Songoro, tunawaona maimamu wa Masjidul Hikma walivyonawiri, wameshika nafasi zao zimewapendeza. Tunamuona Sheikh Hassan Nyamweru. Sasa ni wakati wa kumpokea Sheikh Ismail Gogos akiwa ameambatana na Zakaria Imran Ichen. Watu hawa mahiri sana ambao wamemuunga mkono katika jambo lake hili. Naam, wanawasili, tunawaona Burindi ngoma wakizipiga ngoma zao kwa umahiri zaidi na umaridadi. Ndugu zangu, baada ya dakika kadhaa tunamuona mufti wetu anafika, Waislamu wote kwa ujumla akiwemo Sheikh Ismail Gogos na Imran na Zakaria Imran Ichen wanasimama, wanatoka katika nafasi zao kwa heshima na taadhima, wanaenda kumpokea mufti, huku Burindi ngoma wakipiga ngoma zao kwa umahiri pia. Waislamu wote wanafuraha kumwona mufti katika sehemu kama hii. Ni heshima kubwa sana ambayo Sheikh mufti wetu ameimpa Sheikh Ismail Gogos kuwasili kuitika wito wake huu. Naam, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya Waislamu wote akiwemo mufti na kadhi kushika nafasi zao ambazo wameandaliwa, sasa ni wakati wa Sheikh Ismail Gogos kutangulia mbele na kutueleza ni namna gani ameishi na ndoto hii ya kujenga kitu kama hiki katika mji kama huu. Mji wa Jabe ni ndoto ambayo imemchukua takriban miaka zaidi ya 10.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimimikie kiumbe bora alikayetembea juu ya ardhi hii, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Sheikh Isa Ndambuka, Mheshimiwa mjumbe wa Mea, waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa wageni wetu rasmi ambao walikao kututembelea katika nchi yetu ya Burundi, waheshimiwa wote ambao walikao hudhuria hapa katika hafla hii ili ya kuweza kuungana na sisi katika ufunguzi wa santri hii biidhnillahi jalla wa ala, Mheshimiwa Kadhi wa Waislamu Sheikh Ali Sompwe na waheshimiwa wote, kila mmoja kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayompa, bila kumsahau mheshimiwa ambaye ni mjumbe wa ambasadi ya Algeria, Mheshimiwa Honorable ambaye yuko hapa, waheshimiwa viongozi wa Komibu katika kata hii, waheshimiwa wote ambao wako hapa, mashekhe na maduati na maimamu, kila mtu katika nafasi yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Sina budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye kwa ufalme wake ametuwezesha na akatupa nguvu biidhnillahi jalla wa ala ya kuweza kuitimiza ndoto ambayo ni ndoto ya mutoto. Pindi tulipokuwa watoto nilikuwa nawaza sana na nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kunijalia pindi nitakapokuwa niweze kukadhimisha kitu katika Uislamu na Waislamu na watu wote wa Burundi ambacho watakuja ndani yake kunufaika. Ndoto yangu haikuishia Burundi tu, ni pindi nikapokuwa na miaka 12 naelekea katika nchi ya Holandi. Ndoto yangu nimebaki nayo wala sikuiacha. Nilikuwa nikilala nikiamka najiwaza, nasema ya Allah niwezeshe biidhnillahi jalla wa ala siku moja katika nchi yangu niweze kukadimisha lolote. Huenda ikawa miongoni mwa athari nzuri ambayo nitakayoiacha katika nchi hii biidhnillahi jalla wa ala. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona ametuwezesha kuweza kutimiza ndoto yetu na katika hali ya quality ambayo ni ya hali ya juu. Ndoto haikuwa ni kufanya tu kitu cha kawaida, ilikuwa ni ndoto ya kufanya kitu ambacho katika hali yetu, katika nchi yetu kitakuwa ni nchi ya high quality biidhnillahi jalla wa ala. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukubalia sote haya ambayo tulikuwa yakadimisha ya Rabbal Alamin. Natoa shukrani zangu kwa viongozi tofauti wote pamoja na nchi yangu ambaye ilinipa nafasi ya kuweza na kusaidia ili kuweza kutimiza ndoto hii biidhnillahi jalla wa ala. Ninatoa nasaha kwa vijana wenzangu ambao wangaliki na nguvu ya kuweza kupambana na kujitahidi kuitumikia dini yao na jamii yao biidhnillahi jalla wa ala katika umri ambao ni umri wa ujana. Hakika umri wa ujana ni umri ambao ni umri wa nguvu na ni umri ambao kijana na uwezo wa kuyafanya yote ambayo anaweza akayafikiria biidhnillahi jalla wa ala. Natoa shukrani zangu kwa mara nyingine kwa wageni wetu rasmi ambao ni Zakaria Ichen na Alhaji Ali Ichen, ambao ni watu ambao walinisimama juu yangu baada ya kuanza na kuonesha nia yangu na jitihada kama wazee wangu ambao walikaonilea katika nchi ya Belgiki huko, wakawa nyuma yangu biidhnillahi jalla wa ala, wakanishigikira. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwakubalia kwa kile ambacho walikachojitolea nacho biidhnillahi jalla wa ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya Almuadham Sheikh Ismail Gogos kutufikishia maneno yake, sasa ni wakati wa mufti wetu pendwa wa Burundi katika jumuiya ya Kumibu, naye pia hakubaki nyuma, anatufikishia naye maneno yake machache, ikiwa ni pamoja na kumpongeza Sheikh Ismail Gogos. Tumsikilize mufti wetu wa Burundi ni namna gani maneno ambayo ameyatoa.
Murakoze. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Banyakubahwa mwese duhereye kuri qadi w'igihugu cyacu c'u Burundi, banyakubahwa bashekhe bakuru bakuru, banyakubahwa bashitsi bahire, banyakubahwa mwaje muserukira maire de la ville, banyakubahwa mwaje mushikira ubushikiranganji butandukanye, eka mwese banyakubahwa muri mu burongozi bw'umuryango w'abayisilamu Komibu ku rwego rw'igihugu, n'abandi bose mwese mu cubahiro ciwe, mu nkundire ndabaramutse mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mwishure nk'abantu banezerewe ko uyu n'umunezero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, hapo safi. Hapo safi. Banyakubahwa rero ni umunezero ntangere mu muryango w'abayisilamu kuri uyu munsi uri hejuru kuba turonse umujene, umusore yiyumva akavuga ati jewe mu iterambere ry'igihugu ntegerezwa kugira ico nterereye. Mbonereho akaryo ko gusaba n'abandi bajene bose aho bari bagire ico baterereye. Mugabo ince nsaba kandi imisi yose kugira ngo iterambere rigire ico rimaze ritegerezwa kugira isoko, ritegerezwa kugira isoko. Nk'ubu dutegerezwa kumva yuko abarundi twese aho turi dutegerezwa kugira isoko ubwa mbere ry'iterambere rikomoka ku gihugu cacu kirongowe na Sebarundi. Tuvuze duti dutegerezwa kugira intumbero y'igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060. Aho twese tuca twogera ngaho nyene tugakorera kuri iryo terambere kugira ashobore kugira. Mu gusozera nsabe uyu n'ingoro y'Imana. Ingoro y'Imana ni umuco. Nube umuco ku bayisilamu, ube umuco mu karere, ube umuco mu mitima yacu, ube umuco w'abazoyisengeramwo, ube umuco muri iyi quartier. Almasjid, iyo tuvuze umusigiti ni umuco. Nutube rero umuco mu mitima yacu, utumurikire, umurikire aba bashekhe bose bari ngaha, umurikire abadukomokako bose, umurikire n'abayisilamu bose, ibe ikimenyetso c'uko abayisilamu dushize hamwe. Maze rero mu nkundire ngeze ngaha insha Allahu taala, mu ntumbero yo kubungabunga umwanya, Imana ihezagire abashoboye gufatikanya na Sheikh Ismail abo bashitsi twabonye, twumvise yuko umenga ni Zekiria Imran Icen, Imana imuhezagire, ihezagire n'uruvyaro rwiwe, hama na Ismail Imana imumurikire, n'abandi bose twese twaje ngaha, kuko ntiyari kubikora wenyene, naco gituma twaje natwe. Imana iduhe umuco itumurikire insha Allah taala, hama iduhe firdaus al-a'la min ghairi hisabin wala adhabin sabiqin, iduhe n'imihezagiro kandi mu ngo iwacu, mu ruvyaro rwacu, hama iduhe n'iterambere mu gihugu cacu. Imana ihezagire n'indongozi z'igihugu cacu, maze twese tuze twisange mu bwami bw'ijuru tuvuga duti sangwe bagwana mu nda, sangwe bagwana mu nda.
Naam, baada ya mufti wetu sasa ni nafasi ya Almuadham Zakaria Imran Ichen, naye pia hakubaki nyuma, anamshukuru sana Sheikh Ismail Gogos kwa kumkumbuka na kumshika mkono, kumuwaza, kumfikiria katika jambo jema kama hili.
Bismillahirrahmanirrahim. Ik heet jullie allemaal welkom van harte. Meneer de president, meneer de burgemeester, meneer de gouverneur, meneer de mufti en alle geleerden die hier aanwezig zijn. Die heren, mevrouw, kinderen, dank aan allemaal iedereen.
Anasema ya kwamba Anawakaribisha nyinyi wote, kuanzia ndani yake meya pamoja na mufti pamoja na kadhi pamoja na watu wote ambao walikao uitika wito wetu biidhnillahi jalla wa ala, pakiwa ndani burgemestre, pakiwa ndani yani wote wageni ambao walikao hudhuria hapa, nyinyi wote anawakaribisha katika hafla hii.
Ik bedank Allah. Ik bedank Allah dat ik deze vandaag de kans kreeg deze opening van moskee en cultureel centrum van Zekeriya İçen. Meneer Sheikh Ismail mij deze hier heeft meegenomen, dat ik met hem samen kan werken. Deze project bedragen dat ik gedaan heb en praktisch is zeer groot verschil dan het theorie.
Anasema ninaitoa shukrani zangu na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona amenipa nafasi ya kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao walikaochangia katika projet hii biidhnillahi jalla wa ala. Namshukuru Sheikh Ismail Gogos ambaye aliweza kunifikiria na akanichukua na akaniweka katika miongoni mwa watu ambao tutakaoshirikiana katika kuitimiza kheri hii biidhnillahi jalla wa ala. Kile ambacho nilikachokitoa ni kidogo sana, na haya ambayo ninayaona hapa ambayo Sheikh Ismail ameyafanya ni makubwa zaidi ya kile kidogo ambacho nilikachokichangia ndani yake biidhnillahi jalla wa ala.
Sheikh Ismail heeft heel veel energie erin gedaan. Die heeft met mij meegewerkt en de resultaat, Burundi, Bujumbura heeft hij zo'n mooie resultaat gebracht. De mooie moskee. Ik hoop dat iedereen daarvan profiteert, dat iedereen daarvan plezier kan hebben. Dat is niet alleen moskee, maar dat is een multiculturele samenkoming van leren, activiteiten doen. Dat is allemaal iets moderner gemaakt dan vroeger of wat we gedacht hebben. En ik bedank jullie allemaal dat jullie hier aanwezig zijn. En dank u wel.
Anasema ya kwamba namshukuru Sheikh Ismail Gogos ambaye ni mtu mwenye kuwa na energy nyingi, mwenye kuwa na energy ya kuweza kufikiria mambo ambayo ni makubwa. Namshukuru kwa mara nyingine kuona amenichukua katika projet hii ambayo gisi nilikuwa nafikiria na mchango ambao niliutoa ni tofauti na gisi nitakavyoyaona kwenye ukweli wake. Maana nimetoa ni kidogo ambacho nimechangia katika fikra zangu, katika uwezo, lakini energy zake ambazo nilitumia mpaka kuweza kufikia katika projet hii ambayo ni projet kubwa kiasi na gisi sikufikiria hivyo kama itakuwa ni hivyo. Ndio maana nasema atawaomba watu wote katika jamii hii ambao ni Waislamu na wale ambao sio Waislamu waweze kupata fursa ya kuweza kutumia santre hii ambayo ni santre ya Waislamu, na wale wasiokuwa Waislamu ndani yake pana mambo mengi ambayo ni ya kulturele ya watu wote wanaweza wakafaidika ndani yake. Pana mambo mengi ndani yake ambayo watoto katika hii quartier, watoto katika hii umma wanaweza wakafaidika, hata wasiokuwa Waislamu. Pana mengi ambayo humo ndani mtakayoyaona wanaweza wakafaidika ndani yake. Na anasema nawakaribisha kwa mara nyingine biidhnillahi jalla wa ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.